Yap, haya sasa ni yule yule tena Maziku yuko ndani ya Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Anakuletea nyumba hiyo hapo, kama unavyoona boma hilo hapo lina vyumba vitatu, lina sitting room, lina jiko. Mwenyewe anauza, anahitaji milioni 9,500,000. Watu wote mnakaribishwa, karibuni sana mjipatie nyumba hii kwa gharama nafuu. Asante sana. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama unavyoona, boma lenye vyumba vitatu na sebule na jiko, liko mjini kabisa. Kama unavyoona walizunguka, liko mjini kabisa, milioni 9.5. Wawe ujipatie boma hili kwa gharama nafuu. Kama unavyoona mji, majirani wapo, umeme tayari. Nyumba sio ya kuikosa, ipo Zingiziwa mjini Chanika Zingiziwa. Kutoka kwenye hii nyumba na kwenye daladala unatembea na miguu tu, dakika 3 umefika kwenye stendi. Haiko mbali na stendi. Wahi sasa ujipatie nyumba hii kwa gharama nafuu, milioni 9,500,000. Watu wote mnakaribishwa. Kama mnavyoona, unaweza ukaanza maisha, kashaweka chumba kimoja grili hapo. Unaweza ukahamia ukaanza maisha, na nitaingia ndani utacheki kama unavyoona vizunguka nyumba hii milioni 9,500,000. Ukihitaji nyumba wao ujipatie nyumba kwa gharama nafuu kutoka kwa Maziku. Unaona kama unavyoona mtaa, unaweza ukaingia na gari mpaka hapa. Nyumba sio ya kuikosa, nyumba iko mjini. Naingia ndani ili kuona nyumba ilivyo. Kama unavyoona hapa ni sitting room, sitting room kubwa sana. Ukiingia hapa kuna chumba kama unavyokiona, na ukiingia hapa tena kuna chumba kama unavyokiona, na ukiingia hapa tena kuna chumba kashaweka mlango na mwenyewe anaanza maisha. Kwa hiyo jipatie nyumba hii. Huku kuna public toilet, kuna chumba kimoja chenye mlango hicho master. Hii ni jiko. Karibuni sana wateja, mjipatie nyumba kwa gharama nafuu kutoka kwa Maziku. Anaendelea kukupa vitu vizuri vya bei poa. Kwa mawasiliano kama nilivyokuambia ni 0746 92 60 37. Namba nyingine 0659 92 55 18. Watu wote mnakaribishwa kama unavyoona. Karibuni sana mjipatie nyumba kwa gharama nafuu kutoka kwa Maziku. Hizo namba zote zipo WhatsApp. Asanteni sana, nawapenda sana, nawajali sana. Asanteni kwa kunisikiliza, na ukiona tangazo hili mwambie na mwenzako. Haya sasa.